Na unaonekana kabisa kwamba you don't care, wewe unafanya shughuli zako na mambo mengine yanaendelea. Kwanza kabisa hii ni spirit ya kiume uliokuwa nayo au ni kwamba ushagombana sana sasa hivi unataka tu uwe mwenyewe?
Yani magomvi yapo tu, magomvi ya mtu na mtu yapo. Inapotokea sehemu ya kazi na wakutanisha wote, wakishindwa kufanya kazi ni wao. Yani mimi sitojali nimegombana na nani. Mimi sinaga muda wa kugombana na mtu kwanza. Yani mimi sina muda kwenye pesa, sina muda wa kugombana na mtu. Yani mimi hadi kichana naongea naye, ili mradi tu riziki yangu niloandikiwa na Mungu niipate. Na mimi kama mtu anatokea mteja anamtaka mtu fulani na fulani afu aongei, nitajitahidi niwakutanishe, pesa itawakutanisha. Wana njaa.
Oh yeah. Gigi na Masha wewe ndio umewasaidia
No, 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 hao walishapatana kitambo sana. Walishapatana kitambo sana.
Mtu ambaye unamkumbuka wewe ndio uliwakutanisha?
Wengi, wengi, wengi sana. Nani? Sijui Shabweti na Shilole, alafu Msibani, alafu kuna wa Luludiva na Zailisa, ile school back nini sijui pale.
Msibani eh? Kwa Grace Mapunda. Hiyo siku ile tulivyofanya interview mara ya mwisho.
Alafu wengi wengi alhamdulillah kwa kweli.
Oh yeah. Juma, hongereni bana Prado, Mama Khadija.
Mama Hadija bana na Prado. Kwa hadhi yake na hadhi ya mwanae, kwa lile Prado linamfaa. Linamfaa.
Ulikuwa unajua siku ambayo hukunipa exclusive hiyo ndugu yangu.
Kujua mimi nilikuwa sijui. Unajua siko close sana na familia ya Bi Khadija, sisi tunakutana tu kwenye kazi zetu. Kwa hiyo na mimi alikuja nayo location nikalionea pale pale. Kwa hiyo nilivyoliona nikampongeza kama mzazi kwa kuzaa, maana ile kazaa kilichochema na sasa hivi anakula matunda.
Zuchu unamsifiaga Juma, japo zamani walikuwa wanasema Juma na Zuchu hapana, lakini
Unajua mimi watu wasichokijua, mimi kwenye kusifia nasifia na kwenye kusema ili la uongo nasema la uongo. Mtu hataki kasirika kasirike. Kwa sasa hivi msimu wake wa kusifiwa nitamsifia. Anafanya vizuri. Wewe kumpa Prado mwanae jambo dogo.
unakuwaga na misimu kwamba huwa kumsifia huyu. Juma unafiki wewe baba.
Kuna misimu. No, so unafiki. Anapofanya vizuri lazima mtu apongezwe. Anapofanya vibaya tunasema bwana hapa amezingua.
Juma ndo uwe na msimu au akuokoteshe.
Ni msimu. Mimi sipo kwa ajili ya kuokota. Mimi wananchi ndio wataniokotesha mimi. Mimi kwenye ukweli nasema ukweli. Kwa nini sifie uongo? Anafanya vizuri.
Juma, unajua wewe ndo umetupa exclusive ya Abdukiba na muuza chipsi. Wewe hiyo story nani alokutumia?
Uzuri, kwenye akaunti yangu ya Instagram nimeandika namba ya simu. Kwa hiyo waga watu wananipaga matukio kwenye namba yangu ya simu. Kwa hiyo nilivyoliona tu ile fasa nikaruka nalo.
Kwenye
Abdukiba alipiga sana simu akasema sijui Kingston anakushtaki, lakini mpaka sasa hivi ukweli umejulikana kwa sababu watu walienda mpaka kwa muuza chips wakapata habari. Kwa hiyo sio jambo la uongo, sio jambo la kutunga.
Niliona unaomba lipa namba kwamba umlipie 8,000 japo sio ndogo.
Of course, namba unayo ya muuza chips?
Ulilipa? Ya nani? Mimi sina na nataka kujua kama ulipata.
Sasa ningelipa sasa hivi kwa sababu deni mpaka sasa hivi halijalipwa.
Unaweza ukanipa nikampelekea.
Nitakupa. Sara nitakupa.
Kitu kikubwa ambacho unatamani kuambia hawa mastaa ndo kama hivyo, tunakutana na kesi kama hizi nyingi. Mwingine nilimkopesha fulani kiasi fulani hajanipa, nilimkopesha hivi hajanipa. Kitu gani ambacho unaweza kuambia hawa mastaa?
Kukopa kila mtu anakopa. Shida umekopa kwa nani? Kudaiwa kila mtu anadaiwa. Shida unadaiwa na nani? Kuna aibu ndogo ndogo ambazo zinakuepeka kama hivyo 8,000. Msanii mkubwa, umejibrand miaka na miaka tunamjua. Umeelewa? 8,000 ya chips tena. Sawa, njaa haina kikomo, lakini unaangalia basi yule mtu alikupa thamani yake, kulinda heshima yako, kakupatia kile cha kwake yeye, basi na jaribu kumrudishia yale mema ambayo yeye kakujalia, kakupa. Umeelewa eh? Yule muuza chips sio kwamba alikuwa na wateja, alikuwa na wateja. Mpaka atoa 8,000 yake kumpa msanii, ina maana akajitahidi kulinda heshima kama msanii ya msanii.
Brand.
Umeelewa eh? Basi na yeye angempa kile ambacho yeye anatakiwa kupewa.
Oh, yeah.
Kuliko kuanza maneno, kurukaruka mpaka kuvunjiana vioo, haipendezi. Sio kwa Abdu tu, kwa wasanii wote. Kwa wasanii wote. Unajua wasanii wako hivi, wakiwa na 100,000 ndani. Wakiwa na 100,000 ndani. Mimi mfano haya nikwambie tu. Mimi nimempa kazi Wema. Wema nimemind bro, nimemind Wema, nimempa kazi.
Amefanya.
Wema karudiana na bwana yake, basi wamejifungia tu ndani, anipokelei simu, afu tiketi zimeshakatwa.
Whozu
Tiketi zimeshakatwa, anipi majibu yoyote.
kazi hii hapa au ipi?
Hii ndio tukua safarini. Watu wameenda kuingiza hela na kesho kutwa wanarudi tena kuingiza hela, yeye kakaa tu, na nilikuwa naongea naye vizuri tu. Eti kaifungia ndani na bwanake tu kakataa kazi. Hana shughuli yote. Sasa uone akili. Ndio maana nasema hivi hivi, Hamisa kila siku atamuona yupo kule.
Hamisa kila siku utamuona kule na Nadozo utamuona yupo kule, kwa sababu wanajitambua. Kuna wengine hawajui, hakuna hela inayokataliwa.
Kwa hiyo Wema umempa
Na hela alitaja mwenyewe dau wanaolitaka. Imagine hizo akili za kawaida.
Kwa hiyo wamepatana na Whozu kabla ya kukubali deal au baada?
Sijataka kujua kwa sababu siku na katika production zangu za kumpigia simu Wema, nampigia simu Wema, Wema vipi? Tunaongea mimi na yeye. Sasa nakuja kuambiwa kuna mtu alikuwepo mule ndani, Agrey yupo kwa Wema, anakaa kwa Wema. Kwa hiyo nikampigia Agrey, Agrey vipi? Ndio ananiambia hivi kalala yuko na Whozu ndani.
Wow.
Like, ha?
Seriously?
Seriously? Kwa hiyo ukiwa na bwana ndani ndio ufanye kazi au vipi? Sijakuelewa.
Nakuelewa.
Umeelewa vizuri? Na wakati huku kote tulikuwa tunasema watu wameingia sala, wamekatia matiketi, ma business manini.
Kwa hapa mngekuwa mnarudi naye sasa.
Tulikuwa tunarudi naye. Ni utoto wa hali ya juu.
Okay.
Kuna maisha baada ya leo. Mimi nalalamika hivi, kesho inapatikana kubwa zaidi ya hili, nitamwita Wema?
Huwezi kumfikiria.
Siwezi. Alafu pia najuta. Kwa nini sikumwambia Kajala before?
Kikubwa cha kumwambia Wema.
Yule abadiliki bwana, ndo maisha yake hivi, Mungu amwandikia vile fungu la kukosa basi.
Juma, stories zilizopo ni kwamba Harmonize na Kajala wameachana.
Wale tuseme wamepumzishana, hawajaachana kwa sababu hawajatoa majibu yaliyo sahihi. Toka wametoka kwenye boti, kila mtu kashika njia yake. Mimi siwezi tena kuingilia nikadhalilika. Mie Juma, wamepumzika labda. Mimi kwangu mimi nasema tu wamepumzika, ila hawajaachana.
Unaubeba bango?
Sitaki kabisa kudhalilika mwaka huu.
Nyosha maelezo bwana.
Nimechoka mwaka huu kudhalilika. Wamepumzika, inatosha.
Umeongea na bebi wako, kei wako unamuita Kajala.
Kei na kila siku nazungumza naye. Kila na mzungu na yeye anamwambia, mwenyewe anasema sasa subiri bwana kwanza kidogo, kwa sababu yeye mwenyewe majibu anonipa haeleweki.
Unamuuliza? Sema hata situation ile kwamba msipige picha wanavyovalishana pete ilikuwa kama kuna uwalaki, kwa nini?
Inavyoonekana kuna mmoja kazunguka mlango wa uani, yani kama anafanya maigizo, kuna mwingine yuko serious na mapenzi. Kwa hiyo
Na nani yuko serious?
bwana usinigombanishe, mimi sitaki huu mwaka sitaki kudhalilika.
Ah, mimi nauliza Juma. Hizo ni opinion zako, sio kwamba ndo iko hivyo wewe unavyoona.
Wale watapatana, afu labda Mungu kawaandika wale ndio watakuja kuoana. Kwa kugombana katika mapenzi hapo kawaida tu.
Sawa, Juma. Uliposti story ya Kiredio kuachana na mpenzi wako. Then no, kama ushamaliza sawa. Then ukaifuta. Sasa
Sijaifuta, nimeachieve. Iko.
Haujapata ushahidi.
Wameachana ndio, wamegombana kweli. Sio uongo, wamegombana kweli. Ndio narudi pale kwenye mapenzi, kugombana kupo ndugu yangu. Hakuna asiyegombana kwenye mapenzi. Wamegombana kweli. V inasemekana kwamba V yupo na mshefa mwingine, anampangia nyumba Mikocheni. Kwa hiyo Kiredio ndugu yangu yuko ndani analia na mito, ila sasa watapatana, watapatana.
Juma, apartment zako unaziachia lini?
wewe una ushahidi gani?
Mimi sina apartments, labda nyumba.
Ah, una apartment Kigamboni Juma.
Nyumba yangu sio apartments.
Ah, ile tunakuja kuzindua lini?
Alhamdulillah. Ile inshallah nisema mwezi wa 3, lakini nitaisogeza mbele kwa sababu na kule na bwana husda nyingi bwana, watoto kumalizia nyumba ya Ikramu ile.
Ah, hongera sana Juma.
Asante sana.
Unasifiwa sana, akili kubwa.